Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma ya alimu allimna, Allahumma allimna ma yanfa'una. عن معاوية بن سفيان رضي الله عنهما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه Muslim. Kila sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atuzidishie elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atuelimishe elimu yenye manufaa kwetu hapa duniani na kesho akhera. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuendelea na hii mpangilio wa fiqhi sawa na hii hadithi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha kwa dini yake. Na tumesema hili neno fiqhi latokana na kitendo faqiha, faqaha, faquha. Utasema faqaha kama amefahamu lakini juu zaidi, lakini chini kidogo utasema faqiha, na kama amefahamu ameelewa fiqhi juu zaidi na zaidi, amekuwa alim, maana yake hii elimu ya fiqhi imekuwa ni malaka kwake, utasema faquha. Lakini sisi tutapenda kubaki chini kidogo, tuseme faqiha, alifahamu kawaida hivyo. Na kwa siku ya leo tutaangalia baadhi ya mistalahati au baadhi ya maneno yanatumiwa katika hii fiqhi yetu ya Kiislamu, ambayo tutaona siku ya leo neno wajib na neno mandub. Tukianza neno wajib, ni neno ambalo linatumiwa kwa kutokana na kufahamu aya au hadithi. Amefahamu aya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema aqimu salata wa atu zaka. Hapa tumeelewa kwamba imekuja kwa amri kwamba aqimu salata, simamisheni sala. Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amru yufidu lujub, na hii amri inamaanisha ni wajibu. Kwa maana hiyo ni kwamba wajibu ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu na kama hujafanya unapata dhambi. Hii inajulikana. Na wajibu pia ni kwamba si kwamba Qur'ani imezungumza amri, kwamba Qur'ani yote ni amri. Kuna zingine ni wajibu lakini haikuja kwa uso wa amri. Tutaona baadaye insha Allah tutapokuwa tumeanza hii elimu ya fiqh kwa pamoja. Upande wa pili ni kuangalia hili neno mandub. Neno mandub upande mwingine tutasema sunna, lakini kwa fiqhi ukisema mandub inajulikana kwamba katika lugha ni jambo wamesema kwamba talaba shari'u fi'lahu min almukallaf talaban ghairu hatm, yani ameomba huyu mwenye kuweka sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam vile amesikia kwa Mwenyezi Mungu na kutufahamisha hii dini, inakuwa hivyo. Na hii mandub tunaweza kuigawa sehemu tatu. Kuna mandub matulubu fi'luhu ala wajhi ta'kid, na kuna mandub mashru'un, pia kuna mandub zaid. Hii mandub ambayo inaombwa ifanyike kwa sheria, mfano tukisema kutoa adhana, jambo kama hili adhana na iqama. Adhana na iqama imekuwa mandub matlubu fi'luhu ala wajhi ta'kid, yani ifanyiwe hii mandub lakini ni muakkada, ni hii tunasema sunnatu muakkada, bimaana adhan itolewe, pia iqama, waqim sala na mengineyo. Pia kuna nyingine mandub mashruu, mfano salat witri. Salati witri ni mandub mashruu kwa hii hali, na kuna nyingine mfano mandub zaid. Mandub zaid mfano tukisema maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivaa aina fulani ya nguo. Kwa hiyo hii aina ya kuvaa Au kula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengineyo, ni kwamba haya mambo nikifuata kwa kutanguliza nia inakuwa ni sunna kwa hii hali. Kwa hiyo faradh inakuwa ni jambo ambalo limekuja kwa amri au haipo amri, lakini tunatakiwa kufanya jambo hili na tunaombwa, tunalazimika kufanya jambo hili. Ama mandub imekuja, ima inaweza ikawa kwa mkazo, inatiliwa mkazo, au mandub ikawa ni sheria ifanyiwe, au mandub ikawa ni mandub zaidi. Kwa hiyo mistalahati hii miwili tutapokuwa tumeanza kuangalia kwa vitabu vya fiqhi, tunatakiwa kukumbuka na kujua ikisemwa mandub maana yake nini na ikisemwa wajib inamaanisha nini, bila kusahau kwamba neno faradh na neno wajib wamelikusanya hasa kwa Imamu Shafii rahimahullah limekusanywa, bali kuna wengine waliachanisha kama Imamu Abu Hanifa rahimahullah rahmatan wasia. Na mpaka hapa ni mwisho wa hii halaka. Mungu akipenda insha Allah tutaendelea halaka nyingine kwa neno haram na neno makruh. Mpaka hapo ni mwisho, wabillahi taufiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.